Ni katika ofisi za TanTrade, waandaaji na waratibu wa maonesho haya ya kimataifa 47 ya biashara nchini Tanzania yanayofanyika hapa katika barabara ya Kilwa, wilaya ya Temeke, jijini Dar es Salaam, ambapo tunaenda kuzungumza na mkurugenzi mtendaji Latifa Hamisi ambaye atatujuza ongezeko hili la watu lina tafsiri gani kwenye kumbukumbu. Je, ilishawahi kutokea ongezeko kama hili miaka 47 nyuma au miaka ya hivi karibuni? Lakini pia namna gani walivyojiandaa kiusalama na kiutendaji na kihuduma hasa juu ya ongezeko hili la watu.
Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama katika siku hii muhimu kwa Watanzania wote na katika historia yetu ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo siku hii muhimu hapa katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere umaarufu Sabasaba kumefurika Watanzania wengi sana sana sana, hadi imebidi stafu wote, vikosi vyote, tumeongeza vikosi, tumeongeza huduma kwa kuhakikisha kila Mtanzania aliyefika hapa anapata fursa ya kuja kutembea. Hatukuongeza hayo tu, pia tumeongeza hadi vyombo vya usalama kwa kupitia usafiri pamoja na mashine pamoja na huduma za kwanza tumeongeza. Hivyo ndugu wa Tanzania, napenda kuambia kwamba leo ni siku muhimu, lakini Watanzania wamejitokeza kwa wingi sana, na la msingi jingine tumefikiria kuongeza muda. Leo tutakuwepo hapa hadi saa 4 ya usiku. Kwa hiyo tunapenda kuambia wale walioko majumbani, leo hatumalizi saa 2 ya usiku. Leo tutakuweko hapa hadi saa 4 ya usiku. Hata washiriki wetu wa nchi za nje wametuomba baada ya kuona huu mtiririko wa watu hapa na mwitikio mkubwa wa Tanzania, wameomba tuendelee kuwepo hapa hadi saa 4 ya usiku. Lakini hali kama mnavyoiona, hali ya Watanzania katika viwanja hivi imefurika, usalama upo, na sisi tunajitahidi kuhakikisha tunapunguza msongamano wa mafoleni, kuhakikisha wananchi wanaingia vizuri. Tumeendelea kufungua milango yetu mingi. Huu uwanja una milango zaidi ya 23. Kwa hiyo tumefungua milango yote mpaka milango ya akiba kuhakikisha wananchi wanaingia vizuri. Pia tumezunguka kwa kuwachukua wananchi kwenye mafoleni marefu kuwaonyesha milango mingine ili wasiendelee kusongamana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tupo salama mpaka sasa hivi, na wananchi walioko nyumbani wasikate tamaa, waendelee kuja. Trafiki wapo, askari wa usalama wanaendelea kuongoza gari na vyombo mbalimbali kusiwe kuna foleni. Kwa hiyo tunapenda kutoa wito wa Tanzania waje na wavunje rekodi, na naamini leo hii ikifika saa 5 kamili ya usiku tutaweza kuvunja rekodi ya Sabasaba ya miaka 5 nyuma. Kwa hiyo kesho tutaweza kuwapa taarifa rasmi ya rekodi ambayo tumeweza kuvunja wananchi ambao waliotembelea viwanja hivi maonyesho ya 47 ya kimataifa ya Sabasaba.